Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wageni, majina yangu ni Reverend Gloria. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji katika kanisa la ACK kwa Punda, na nawakaribisha wale ambao wameingia kwa ibada yetu kwa mara ya kwanza. Karibuni sana katika kanisa letu. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Ikiwa umeabudu nasi kwa mara ya kwanza, basi ukaweze kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa uzima. Familia yangu sote tuko wazima, nashukuru Mungu sana. Mimi naitwa Christine Atieno, nashiriki katika kanisa la ACK St. Mark's Mikindani. Asanteni.
Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jane Onyango. Yesu ni Bwana. Narudishia Mungu asante kwa sababu amenilinda na amenitendea mema. Sifa na utukufu na kurejeshea kwake. Mimi nashiriki kwa St. Mark's Mikindani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele na milele amina.
Kwa majina naitwa Peter Kanyi. Mimi nimeshiriki kwa hii kanisa mara ya kwanza leo na nimefurahi sana. Kwa kawaida huwa nashiriki St. Mark's Mikindani. Asante.
Amen. Karibu sana. Wageni wengine? Haya. Tuwakaribishe. Mwakaribishwa, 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 mwakaribishwa sana, mwakaribishwa, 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 mwakaribishwa sana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe na Bwana. Amen. Karibuni sana na siku nyingine tena mje mwabudu nasi. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa dada Lydia. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa dada Lydia. Wale ambao hawamjui Lydia asimame atuambie kwake ni wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawakaribisha nyote na kwangu ni hapa chini.
Amen.
Ukifika hapa kanisa pale bila ukipita hiyo kabla ukishuka hapo tu kidogo kwenye huyo ukwaji hapo.
Amen. Kwa hivyo tukutane hapo kwa ajili ya maombi yetu ya nyumba kwa nyumba ya kila Jumamosi. Na nitaendelea kusema ushirika huo sio watu watatu. Ikiwa kama hautoki kwa ujumuiya, basi ujue utatembea peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukipatwa na jambo nzuri utakuwa wewe na nyumba yako. Ukipatwa na jambo libaya ni wewe na nyumba yako, kwa sababu utembei kwa wenza. Amen. Jumapili ijayo ambayo ni tarehe 16 kutakuwa na Archdeaconry Mothers Fellowship hapa kanisani kwetu. Kwa hivyo nyote mwakaribishwa ili tukaweze kujumuika na fellowship ya kina mama. Kwa hivyo baada ya ibada wamama wapatane, wapangane kazi zao, maana tukimwachia Mama Millicent tutamwangusha. Kwa hivyo nataka tukimaliza ibada, kama unaitwa ni mama usitoke. Amen. MCDT groups waendelee kukutana baada ya ibada kwa ajili ya matoleo yao ya kila Jumapili na kwa ajili ya project yao.
Fellowship ya mothers ni kila Wednesday na wale wanaokuja ni 4 ama 5. Mama Millicent anatoka mahali pale mbali. Akija anakuja anakaa na keti, apigwe na upepo pale, aingie darasani, watu ni 3 ama 4. Kina mama mko? Nataka niwaone kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Katika ushirika ndio tunajua majukumu yetu ya nyumbani. Kunayo maneno mazuri. Wamama wale ambao wameingia kwa ushirika, hata kama anapitia changamoto kwa nyumba, kwa sababu akiwa pale wanaomba na wenzao, analeta hoja yake pale, wenzao wanasimama kwa zamu. Na ni mafundisho mengi. Wamama wengi wameingia kwa ndoa bila kujua majukumu yao ya kuwa mama. Lakini wanapokutana, wanapoongea mambo mawili matatu, unaona ile nyumba inapona akiwa yeye ndiye anabeba kile kichwa. Sasa ukikataa na shingo yako ibakie pale na haujui chochote, utasaidiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawaomba ushirika wetu ukuwe active. Fellowship ya kina baba imefifia. Sijasikia wakiniambia wanakutana mahali popote siku ya Jumapili. Hapo mwanzo walikuwa wanakutana saa 11, si ndivyo? Nataka mfufue hiyo fellowship. Nikiulizwa maswali ya kama niwe najua ni nini naongea, baba wangu wako active. Bwana Yesu asifiwe. Tumerudi nyuma na matoleo yetu ya registration ile ya free will offering card. Nikiangalia kwa data yetu ya every Sunday, unakuta tumepata 300 hapo, unakuta tumepata siku nyingine hakuna. Huu mwezi wa Mei tumerudi nyuma. Kwa hivyo naomba hizo kadi zenu zikuwe active. Kama hujalipia kadi yako, wakati unapokuwa na jambo unataka kufanyiwa na kanisa, tunaangalia the last 6 months umekuwa active, umekuwa ukishiriki meza ya Bwana hapa. Ni mambo mengi tunayoangalia. Ikiwa kama hauko, basi usinilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tuwasiliane na ndugu James pale na Kotei na Tobias wako pale nyuma. Kila Jumapili kuja na kadi yako, iangalie. Kama hujawasiliana na, ama kama unaona ni mzigo kila Jumapili, kila mwezi kutoa, toa ya mwaka mzima na umalizane na hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu ni mwezi wa kumaliza first half of the year. Kwa hivyo tutakuwa na shukrani tarehe 7 ya Julai. Hiyo ni ya kumshukuru Mungu. Na Mungu anapendezwa na moyo unaoshukuru. Kwa hivyo naomba kila mtu na familia yake, hiyo tarehe 7 tutakuwa mahali hapa. Baada ya ibada tutakunywa chai yetu na mahamri na tuendelee kumshukuru Mungu, tumwambie atujalie uzima kwa mwaka ule, sehemu ile, the second part of the year ambayo imebakia, ili ikifika 31st December tukaweze kusema tumemwona Mungu katika kanisa la Kwa Punda. Na shukurani si shilingi 50. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua zile shilingi 50 zina nundu. Zile za kitambo zilikuwa na kemul ambayo iko na nundu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi unatafuta kitu kizuri cha kuja kumshukuru Mungu wewe na nyumba yako. Na unapofanya hivyo, Mungu ataendelea kukukumbuka, Mungu ataendelea kukubariki. Maana Mungu anapendezwa na moyo unaoshukuru. Na kwa sababu hiyo nikaketi nikafikiria na komiti yangu, nikasema hii congregation tutaipatia ibada tena ya kushukuru, maana tumemaliza miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naomba miezi iliyo mbele yetu, Bwana uwepo wako uenende nasi. Sasa kama hatumwambii asante, atatuhudumia namna gani Mungu wetu? Kwa hivyo tujitayarishe kwa ajili ya matoleo haya. Wakati huu nitamkaribisha treasurer wetu. Kabla ya kumkaribisha treasurer, tuko na kadi ambayo tumekaribishwa na SK Bangladesh. Watakuwa na fundraising yao katika kanisa lao hiyo tarehe 7. Kwa hivyo naomba ikiwa wao tukiwa na neno lolote hapa kanisani, Tukiwa invite huwa wanasimama na sisi. Kwa hivyo naomba washirika mkaweze kutoa kile mlicho nacho, mwanze kupeana kwa our able treasurer, ili tarehe 7 inapofika tukue na kitu ya kuregesha hii kadi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu our able treasurer kutuambia vile tulivyotembea kwa hii last week.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, naitwa Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimesimama kwa ajili ya kuwapatieni jinsi tulivyotembea wiki hii iliyopita. Tulikuwa na ibada ya shukrani, na ibada hiyo tuliweza kupata 5,490. Sunday school sadaka yao yote ilikuwa 250. Tulikuwa na school fees 7,000, evangelism 250, fungu la 10 31,500, kama membership 400, baptism 200, membership ya kanisa 300, na sadaka yetu ya hii main service ilikuwa 5,445. Jumla ya matoleo yetu yote kwa wiki hiyo ilikuwa 50,835. Mbarikiwe sana.
Tutaenda kupata wimbo wa kukaribisha mnenaji ambao ni wimbo wa 252, 252.
Kwa damu.